Wherever you're watching this video is your daddy Prophet Daniel Daniel. I'm here with Pastor Daniel also. Tuko hapa karibu na jengo hili la KEBBYS Hotel. Ni kwa ajili ya kukuhabarisha kwamba siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 6 nitakuwa nafanya ibada hapa, na nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ibada hii ambayo naifanya tarehe 21 ni ibada ambayo Mungu amenipa maono.
Ndio.
Nimeona watu wengi kupitia Instagram yangu wananiomba pesa.
Mhm. Aha.
Nimegundua watu wengi kupitia Instagram yangu wananiomba kazi.
Ndio. Aha.
Nikajua sitaweza kusaidia watu wote ambao wana matatizo ya kiuchumi. Mungu ameniongoza. Unajua nilikuwa sijafanya huduma kwa muda mrefu sana kwa sababu Mungu alikuwa amenistopisha. Lakini Mungu ameniambia nifanye ibada tarehe 21 mwezi wa 6 kwa ajili ya kuombea vitu hivi viwili.
Sawa. Viwili. Mhm.
Cha kwanza niombe kwa ajili ya Rais Magufuli.
Sawa.
Ni rais wa pekee sana, ameruhusu makanisa yaendelee kufanya ibada, maana yake ameweka tumaini lake kwa Mungu.
Pekee mno. Yeah.
Acha mimi basi Prophet Daniel Shillah nimwombee.
Mm. Yeah.
Lakini pia ukiachana na mambo haya ya rais na corona, mimi Mungu ameniongoza tarehe 21 niombe juu ya uchumi wa watu.
Mm. Uchumi wa watu.
Watu wengi uchumi wao umeyumba, wengine hawana kazi.
Mm.
Kuna mtu anatazama sasa hivi kupitia YouTube, kupitia Instagram, hana kazi, hana hela ya ada, hana kodi ya nyumba.
Mm. Ndio. Mm.
Mungu ameniongoza Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 6 afike KEBBYS Hotel kuanzia saa 3 asubuhi.
Mm. Ndio.
Nini naenda kufanya Jumapili?
Ah, mhm.
Sio ninaenda kuwaombea tu, ninaenda kuwapa fedha.
Fedha, pesa.
Ninaenda kugawa pesa kanisani.
Mm. Mm.
Mungu aliniambia ili mbegu, ili mti wote lazima uwe umepandwa.
Mm. Ndio.
Nitapanda mbegu yangu kwa kila mtu anayekuja kanisani.
Mm.
Hata kama unakuja na watoto wako 10, nitagawa fedha kwa kila mtu ambaye anakuja kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Lengo langu, unajua mambo ya kiroho. Unafikiri lengo hasa ni nini?
Ndio. Biblia inasema kwanza, heri anayetoa kuliko anayepokea.
Ndio.
Kwa maana yake ni kwamba unachokifanya hapa, unafanya jambo la kimungu sana, kwamba Mungu amekubariki, na maana kwamba jambo la msingi ni kuwabariki wengine. Ni jambo ambalo watu wengi hawalielewi na watumishi wengi wameshindwa kujua hii neema ya kwamba neema pekee, watumishi tumezoea kupokea sadaka, kupokea fungu la kumi, kupokea nini, lakini mtu mmoja wa pekee anaweza kuwa na maono mazuri kama kwamba na wakusanya watu na kuwasaidia fedha wale ambao hawana, wana shida. Watu sio wamepigwa sana, corona imewatesa sana watu, watu wamekaa kwa muda mrefu. Kwa mtu akisikia kwamba kuna mtu ambaye anaweza kumhurumia, akamsupport, akampa hela kidogo, kwa kweli ni baraka sana. Na naamini kwamba itakuwa ni mbegu ya pekee, kwa sababu wale watu wote wakikuombea Prophet Shillah, utaenda mbali sana. Mungu amekubariki, lakini utabarikiwa. Biblia inasema aliye na kitu anaongezewa, asiye na kitu chochote pia anafanya ananyang'anywa. Kwa system unayoitumia wewe ni ya kuongezwa zaidi.
Lakini pia sio tu mimi nawagaia fedha tu.
Mm. Ndio.
Unajua huwezi mpa mtu kila fedha ambayo anajikimu nayo kwa kila kitu.
Ndio.
Mimi fedha ambayo nagawa pia kuna ulimwengu wa kiroho nitaiombea.
Mm. Mm. Sawa.
Nataka iwe mbegu. Kama mtu hana kazi akipata hiyo fedha akapate kazi.
Ndio.
Kama mtu hana ada akipata hiyo fedha akapate ada.
Mm. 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 Mm.
Kama mtu hana kodi ya nyumba akishika hiyo fedha akapate kodi.
Mm. Mm.
Wewe unaitazama hii video, wengi unajua wanahisi watumishi wanaweka ibada ili wajipatie fedha.
Ndio. Ndio.
Wengi wanahisi watumishi wanapata fedha kanisani. Mimi sijafanya huduma, huu ni mwaka wa pili, lakini na maendeleo mengi, na maduka ya nguo, nanunua magari ya kifahari, nafanya biashara, na ndio maana napata fedha.
Ndio. Mm-mm. Kweli. Mengi. Ndio. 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 Yeah.
Kwanza nataka watu waondoe hii akili ya kuwaza watumishi wa Mungu
Wanatafuta fedha kwa watu.
wanatafuta fedha kwa watu.
Mm.
Mimi ibada ninaiweka, nataka nipindue chini juu, juu chini.
Mm. Mm. Ndio.
Kila naifika ibadani, kama unamleta mlemavu wote, natakiwa niwagawie fedha.
Mm.
Mungu ameniongoza hiyo.
Fedha. Yeah.
Na hii fedha inakuwa mbegu bora kwa sababu nitaiombea. Sio tu fedha kama shofu.
Mm.
Kumbuka mimi sio mwanasiasa, labda nataka kura yako.
Mm-mm. Ndio. Ah ah.
Kumbuka mimi sio labda mtu kiongozi nataka misifa.
Mm-mm.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Natoa hii fedha bure, Mungu alinipa bure, natoa bure.
Amina. Mm.
Hakikisha haukosi tarehe 21 KEBBYS Hotel kwenye ukumbi wa chini wa KEBBYS Hall kuanzia saa 3 asubuhi.
Mm.
Walete wenye shida mbalimbali, walete wagonjwa. Pia nitafanya sio tu maombi ya uchumi.
Aha.
Kuna watu wana magonjwa, kuna watu wana kansa, kuna watu wana mapito mbalimbali.
Wow. Ndio. Mm.
Itakuwa ndio nafasi ya wewe unapofika hapa unaongea na Prophet Shillah ana kwa ana.
Ndio. Aha.
Kuna mtu anasema Prophet, natamani sana kuonana naye, natamani nimwambie project zangu, nataka nimpe proposal tufanye biashara.
Mm. Ndio. Mm.
Huu ndio muda sahihi wa kujiandikisha kupitia hata Instagram yangu, tuma message kupitia YouTube, tuma message kupitia WhatsApp, kupitia namba yangu ya Voda 0768 8585, weka appointment, kwa sababu baada ya ibada, baada ya kusaidia watu fedha, nitaonana na wafanyabiashara ambao wana tu, kwa sababu alikuja kanisani ana fedha, si nishampa fedha.
Ndio. Ndio. Aha. Wafanyabiashara peke yao. Aha. Ndio.
Nataka kuonana na wafanyabiashara kwa sababu tabia hii ya kupewa hela inabidi ikome ili wafanikiwe.
Peke yao. Mhm.
Nataka kuonana na wafanyabiashara niwasaidie kitu kimoja.
Kimoja.
Watu wengi hawafanikiwi kwenye uchumi kwa sababu hawana mirija, hawajui channel.
Mhm. Hawajaunganishwa na aliyefanikiwa.
Sasa anapomwona Prophet Shillah ananunua Labda Discovery. Kwa mfano sasa hivi na Discovery na V8 tatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza apata wapi hela? Au ni Freemason? No, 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 no. Mtu amekimbia mashamba, alimi kama mimi ninavyolima anakuja huku Dar es Salaam.
Ndio.
Na inatakiwa nafundisha watu channel ya kupata fedha.
Ndio.
Kama watazama video hii kupitia Instagram, kupitia YouTube, hiyo siku ya tarehe 21 hakikisha unajiandikisha kama ni mfanyabiashara. Tena with your license. Sitaki kuonana tu na watu wanasema fanya biashara. Nataka biashara genuine.
Inayoeleweka.
Hauna pengine unahangaika kupata mkopo, biashara imeyumba, pengine kampuni yako inatikisika.
Ndio.
Nataka nikuoneshe pesa inapatikanaje. Nataka nionyeshe watu channel.
Na kwako kuna siri za aina mbili. Siri ya kwanza ni mfanyabiashara, lakini siri ya pili ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Maanake ni kwamba kwanza unamconnect kibiashara namba moja, kwa sababu ni mfanyabiashara, lakini pia unapata mle mle muda pekee wa kumwombea yule mfanyabiashara aweze kwenda mbali.
Akumtabiria.
Kwa hiyo ni neema pekee kwa wafanyabiashara wote ambao mtapata nafasi ya kushiriki kwenye ibada hii maalum. Lakini baada ya ibada, kama alivyosema nabii, tarehe 21, baada ya ibada ataonana na wafanyabiashara wote wakubwa wakubwa, awape mbinu.
Tarehe,
Mimi mwenyewe ni mhubiri, mimi ni mtume, lakini kuna vitu nimejifunza hapa vya kifedha zaidi, kwa sababu wakati wa corona huu tumepita kwenye vitu vingi. Kwa maana yake ni kwamba unapokutana mtumishi ambaye ana ufahamu kama wa Nabii Shillah, ni neema pekee sana. Kwa wafanyabiashara wote, unganeni na upako huu na neema hii, na itakuwa ni wakati wenu wa neema sana na wakati wa baraka. Mmebarikiwa sana.
naomba tuombe kwa ajili ya watu wanatazama live kupitia Instagram na YouTube. Raka seketes kofradia manoske prikotisa pradia.
Rabo shaka mama ina makalabo sekebe ukalamo. Chilia uweza wako mfalme juu ya kila mmoja, kamuinue na kumtukuza.
Ninaachilia upako wa fedha kwa mtu anayetazama YouTube, kwa mtu anayetazama Instagram.
Ye kalabo shikini mikalabai.
Neema ya fedha, neema alionipa Bwana Yesu kushinda kwenye fedha, kufanikiwa, kuprosper, kuconquer in the name of Jesus.
Utukufu wako Bwana usiwapungukie, waende mbali, wafanikiwe, wainuke kwa jina la Yesu Kristo.
Naombea biashara yako, uchumi wako katika jina la Yesu.
Iende mbali kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watu 55, watu 250, watu 300 wanao comment napokea, wanaosema napokea, wanaoshare video hii, Mungu akawanyanyue viwango 7 vya uchumi katika jina la Yesu.
Ya iwe kwao viwango vingine vya juu kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Imekuwa kwako.